Akitoa neno la shukurani baada ya chakula hicho kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu ametoa pongezi na shukurani kwa wapiganaji hao kwa ushiriki wao mzuri katika sherehe za kutimiza miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kukushukuruni kwa dhati kwa namna ambavyo mmeweza kuitikia wito wa kuja katika hafla hii ya shughuli ya chakula cha mchana, ikiwa ni mwendelezo wa sherehe ama kuwapongeza kutokana na sherehe za kutimiza kilele cha miaka 53 ya sherehe za mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 1964. Sote tunatambua uzito, umuhimu na sababu za kuendeleza na kuyakuza na kuyaenzi mapinduzi hayo kwa kutambua kwamba ndiyo kitu pekee kilichotupa uhuru wa kujitawala na kuendesha mambo yetu kwa maslahi ya wananchi wetu wa Zanzibar.
Waziri Gavu ameendelea kutoa neno la shukurani kwa kueleza namna vikosi hivyo vilivyopamba sherehe hizo za miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa gwaride mwanana sambamba na nidhamu ya hali ya juu, na kusisitiza kuwa mafanikio hayo yatakuwa ni mwendelezo kwa sherehe za miaka ijayo. Aidha, Waziri Gavu amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kusimamia umoja, mshikamano pamoja na amani na utulivu kwa wananchi wote wa Zanzibar, kwani ndiyo rasilimali pekee inayoweza kusukuma mbele maendeleo ya Zanzibar.
Matarajio yetu kwamba tutaendelea kuombeana kheri, tutaendelea kuamini, tutaendelea kuomba na tutaendelea kusimamia umoja, mshikamano, amani na utulivu miongoni mwa jamii ya Zanzibar, kwa kutambua kwamba ndiyo rasilimali pekee inayoweza kutusukuma mbele katika gurudumu la maendeleo na kutimiza na kupunguza changamoto za maisha kwa wananchi wetu wa Zanzibar.
Mapema Brigedia Jenerali Sharif Sheikh Othman ametoa neno la shukurani kwa niaba ya wapiganaji wote kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi inavyowajali na kuwathamini walinzi wake kwa kuwaandalia chakula hicho kwa ushiriki wao wa sherehe za kutimiza miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi inavyowajali na kuwathamini walinzi wake kwa kuwaandalia sherehe kubwa kama hii ya leo, na wewe mwenyewe kwa mapenzi makubwa pamoja na majukumu mbalimbali ulionayo umeamua kujumuika na wapiganaji wote. Kwa niaba yao nasema asante sana Mheshimiwa Rais.
Brigedia Jenerali Othman, ambaye pia ndiye msimamizi mkuu wa gwaride hilo lililopita, ameeleza kuwa vikosi vya ulinzi na usalama vya SMT na SMZ vitaendelea kushirikiana zaidi na serikali, ikiwa ni pamoja na kushauriana, na kusisitiza kuwa muda wote wako tayari kupokea maelekezo, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya gwaride la sherehe za miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar zijazo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.